Ndugu zangu wana Karagwe, pamekuwa na matatizo mengi pia katika maeneo ya Karagwe, na ndiyo maana ninaona watu wengi wana mabango, wengi wanalalamika. Matatizo yenu ninayafahamu ndugu zangu, matatizo yenu ninayafahamu. Ndiyo faida ya kuwa rais. Ukishakuwa rais unayafahamu matatizo hata kabla hujafika huko. Ninafahamu wapo wananchi wanafukuzwa kwenye eneo la chanzo cha maji, na wao wanang'ang'ania wakae huko ili kusudi Karagwe muendelee kukosa maji. Nataka niwaambie wale mliofukuzwa kwenye eneo la maji, kwenye vyanzo vya maji, kama mko hapa na kama mlikuwa mmeinua mabango kusudi niwasikilize, ondokeni huko. Karagwe oye! Kwa hiyo nakupongeza mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwa kulisimamia hili. Maendeleo ni changamoto ndugu zangu. Tukidekadeka, tusipotimiza wajibu wetu, tutakuja kuliangamiza hili taifa. Mzee Kazimoto alivyokuwa amekataa wakati ule kubomoa nyumba, hii barabara ya lami leo isingekuwepo. Maendeleo yana maumivu yake. Ni lazima tukubali maumivu madogo kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Tuachane na mbinu za wanasiasa kuwaeleza kaeni tu hapa kwa sababu ya kupata kura. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli, na ukweli utabaki kuwa ni ukweli hata kama unaumiza. Kwa hiyo ninawaomba wale wananchi walio kwenye vyanzo vya maji, ni wananchi kama 200, serikali ya wilaya na ya mkoa iwatafutie maeneo mengine ya kuweza kukaa. Napo msiwafukuze tu mkawaambia tokeni, ni lazima muwatafutie mahali, kwa sababu makosa mengine pia ni ya wilaya na mkoa. Mliwaacha wakakaa kule kwa muda mrefu, hamkuwatoa. Kwa hiyo muwatafutie eneo lingine. Lakini kama hawako kabisa ndani ya kwenye mto, wako pembeni, napo msiwafukuze, kwa sababu pamekuwa na tabia pia ambalo nimelikuta pale Kyaka, wananchi wanafanya shughuli zao kwenye mto, kando kando ya mto tu pale, wanalima vitunguu, wanalima mahindi, wanalima nini, lakini wanafukuzwa, wanaambiwa wanaharibu vyanzo vya mto. Yale napo viongozi ni lazima muangalie. Tukisimamia sana sheria za mazingira, tutajikuta kila Mtanzania anafukuzwa kila mahali pa kufanyia kazi. Tutajikuta kila Mtanzania hana mahali pa kukaa.